Haleluya, amen. Nashukuru sana watumishi wa Mungu, watu wa KLPT Bagamoyo, kwa siku ambazo tumekuwa pamoja nanyi. Mungu awabariki sana. Moyo wangu umeburudishwa kwa sababu ya uwepo wenu. Mmekuwa makini kusikiliza. Najua mmeshaanza kufanyia kazi, kushuhudia watu, lakini mfahamu jambo hili ya kwamba kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu Kristo si jambo la ghafla, si jambo la siku moja. Kwa hiyo ukimwambia mtu siku moja ukaona hajaitikia, sio kana kwamba hataki kuitikia. Wakati naanza siku ile niliwaambia hakuna kitu mwenye dhambi anakipenda kama dhambi yake, na anajivuna kwa dhambi hiyo. Sasa ukitaka kumtoa kwenye dhambi, anaona ni kama vile wewe ndio unamtoa mahali pabaya, pazuri umpeleke pabaya. Na ndio maana kunahitajika jitihada za mara kwa mara. Sasa endelea kumshuhudia, endelea kuongea naye, ukikumbuka ya kwamba hata wewe hukuambiwa mara moja tu, uliambiwa mara nyingi nyingi, ikafika mahali moyo wako ukaamua kukubali. Kwa hiyo na wewe usije ukachukulia kwa nini nimemwambia mara mbili amekataa. Kumbe wakati mwingine anahitaji mara 8, mara 15, halafu ataamua kuja. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa maana ya maneno mawili, neno purpose na neno function. Nikasema purpose ni kusudi la kitu kuwapo. Ni kama vile kwa nini au maiki hii ina kazi gani duniani? Je, naweza nikaitumia maiki hii kulia mende? Yatakuwa ni matumizi mabaya kwa sababu haikutengenezwa kuwa nyundo. Haleluya. Mungu wakati anakutafuta wewe, alikuwa anatafuta mzaa matunda. Hilo ndilo kusudi la waumini kutafutwa na Yesu Kristo, kwa sababu habari za kwenda mbinguni ni habari za baadaye kabisa, na wala Mungu hana haraka na sisi ya kutupeleka mbinguni, kwa sababu anajua utakwenda baada ya miaka 80 ijayo, utakapozeeka ukafa, baada ya miaka 120 ijayo. Lakini leo kazi yako uwapo duniani ni kufanya nini? Ni kuleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Sasa lakini shida iliyopo ni nini? Ni kwamba sisi Wakristo sasa hatujui kusudi letu la kuwepo. Badala yake tumegeukia mambo ambayo ni function. Nikasema function, ile neno function kwa Kiingereza lina maana nyingi, lakini maana mojawapo ni jambo linalochangia ufanisi wa kusudi. Haleluya. Ni jambo au ni kitendo kinachochangia au kinachosaidia ufanisi wa kusudi. Nikatoa mfano wa gari. Kazi ya gari duniani ni kurahisisha usafiri wa kutoka mahali kwenda mahali fulani. Lakini sasa kwenye gari kuna redio, kwenye gari kuna taa na kadhalika. Je, vitu hivyo vina kazi gani? Vina kazi kwamba wakati sasa mtu anasafiri, mara itafika giza, ili kusudi jukumu lake la kuendelea kusafiri lisikome, ndipo sasa taa zinaingia pale zisaidie lile jambo. Haleluya. Atakapofika mahali pengine hata amechoka, atahitaji wakati mwingine na kuwasha redio, labda endelee kuabudu huku akiendelea kwenda. Lakini hakuna mtu anakwenda kununua gari ili apate redio. Hakuna mtu anaenda kununua gari ili apate taa. Kama mtu akinunua gari milioni ngapi, milioni 20, milioni 50, akawa kazi yake kumulikia nyumbani kwake, na akasema mimi gari yangu huitumia kumulikia au huitumia kwa ajili ya kusikilizia redio, basi amegeuka, ameliacha kusudi la gari na kugeukia function. Sasa mara nyingi sana Wakristo kwa mwaka mzima hatufanyi kusudi, tunachofanya ni function. Na tunapofanya function Tukajifunza Yesu anasemaje kwenye Yohana, Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niwachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa. Matunda yanaongelewa hapo ni kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa hiyo hapo ndio tunabainisha kusudi la sisi kuwapo, na nikakwambia kasome King James Version, toleo la King James. Pale nasema sio ninyi mlionichagua, bali mimi niwachagua, and I ordained you, nikawasimika. Kuordain maana yake ni kusimika. Kusimika ni kama vile askofu hapa amesema baada ya tarehe 10 watakuja kufanya nini? Kusimikwa. Maana yake kwamba sasa kupewa jukumu maalum official, rasmi, kwamba wewe sasa unatakiwa kusaini nyaraka kama nani? Kama kiongozi, na mambo yote tutakayotamkia yatatoka kwa mamlaka, kwa sababu tumeshakusimika. Haleluya! Kwa hiyo kumbe na sisi tumekwisha kusimikwa na Kristo kuwa nani? Wazaa matunda. Sasa ya Yesu yenyewe haihitajiki mchungaji akusimike. Hizi zingine za ndani ya kanisa tunahitaji kusimikwa kwa shemasi, kwa kiongozi wa vijana, kwa nani. Lakini ya Yesu anasema kukuita tu, ametusimika tuwe nani? Wazaa matunda. Tukaona Yesu anasema hivi, Baba yangu mimi ni mzabibu mwema. Hapo ni Yohana 15 mstari wa kwanza na wa pili. Unaweza ukawa unaandika Yohana 15:1 na 2. Akasema mimi ndiye mzabibu mwema na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa Baba huliondoa. Kwa nini analikata? Kwa sababu aliliotesha kwa lengo la kwamba lizae matunda. Lakini nikauliza, kwani tawi kazi zake ni ngapi? Tawi si linaweza likatumika kama mbao, linaweza likatumika kama kuni, tawi linaweza likatumika kama kivuli. Lakini kwa sababu aliyeliotesha aliliotesha si kwa kusudi la mbao. Umelima kahawa zako au umelima korosho ekari nzima, halafu zikakwambia unajua sisi tumeamua tuwe kuni tu, hatutakupa korosho kabisa. Utaendelea kuzipulizia dawa? Haleluya! Zikabadilika tu. Umenunua shamba ukaotesha machungwa ekari mbili, miche mingapi? Sijui miche hata 1000, lakini mwaka mzima zisitoe machungwa kabisa. Utabadilisha matumizi. Utakachofanya utazifyeka, kwa sababu haukuotesha kuni, haukunaotesha kwa ajili ya kuni, uliotesha ili kupata machungwa halafu uuze, si ndivyo? Sasa Kristo wakati anakutafuta alitutafuta kwa kusudi gani? Je, ni kuja kanisani na kutoa sadaka? Je, ni kuja kanisani na kuomba? Je, ni kuja kanisani na kuimba? Je, ni kuja kanisani na kuhubiri kama navyofanya? Hapana. Hayo yote hayo ni function, lakini kusudi ambalo ndio Biblia pia inaita ni agizo kuu ni kwenda kufanya nini? Kuwafanya mataifa wao wanafunzi wake. Haleluya. Wakati sasa tukiendelea na kuwaleta watu kwa Yesu, ndipo Mungu akaweka utaratibu, basi tukusanyike mahali, maana sasa tutavunaje mazao ya tajiri anaitwa Yesu, watu wa tajiri, halafu tutavunaje halafu tusiwe mahali angalau tupate tupewe mwongozo na maono na maelekezo. Ndio sasa ikaja swala la nini la kuunda kanisa. Haleluya. Yesu akatengeneza eklesia. Ndio maana sasa kuna makanisa yako kila mahali, ni mali ya nani? Ya Yesu. Lakini zaidi ya hapo sasa, kwa sababu tunakusanyika sasa, tutakusanyikia wapi? Chini ya mwembe? Haya sawa, lakini kuna wakati kuna jua na kuna mvua. Ndio linakuja swala la nini sasa? Jamani, tujengeni angalau. Haleluya. Unaweza ukaona sababu, lakini Yesu hakutuokoa ili tukajenge nini? Kanisa. Yeye anachotaka ni tuzae nini? Matunda. Maana yake tulete watu kwake. Sasa lakini inakuja sababu, kama ambavyo nimekuambia kwamba unaendesha gari, inafika mahali giza linaingia. Badala ukwame safari yako, unatafuta namna basi kwenye gari kuwe na nini? Kuwe na taa. Haleluya.
Lakini gari hata isipokuwa na taa ni nini? Ni gari, si ndivyo? Gari hata isipokuwa na redio ni nini? Ni gari, si ndivyo? Haleluya. Function ni mambo ambayo yanakuja kuchangia tu ufanisi wa ile kusudi. Ni kweli tunahitaji kuyafanya yote kwa usahihi kabisa. Sadaka tuzitoe, majengo tujenge, ndoa tufunge, na maombi tufanye, kuhubiriana tuhubiriane, kwa sababu hayo ndio yanaendelea kutuandaa kulifanya nini? Kusudi. Haleluya. Sasa tumeshashuhudia, tumekutanika hapa na tunahitaji kuelewa zaidi. Tunahitaji na sisi kutiwa moyo, kwa sababu hata sisi bado tuna miili ya kupata mapito. Ndipo tunahitaji sasa kuhubiriwa na kutiwa moyo, lakini bila kuliacha nini? Si hata wafanyakazi wanakwenda refresher course, si ndivyo? Baada ya muda anaenda course tena, si ndivyo? Lakini yuko kazini, kwa nini anapewa course? Ya kuwanoa zaidi, si ndivyo? Ili waendelee kufanya kazi yao. Amekaa kazini miaka mingi, lakini wanataka kuleta mfumo sasa wa kulipa kwa kutumia kompyuta. Inabidi sasa wafanyakazi wafundishwe, si ndivyo? Sasa na sisi ndio maana tutakuja kanisani. Kuja kanisani lengo lake ni nini? Tunolewe ili kazi injili itendeke. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tukiliacha kusudi, anasema kila tawi lisilozaa Baba kuliondoa. Isaya 58 kuanzia mstari wa kwanza.
Inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao, na nyumba ya Yakobo dhambi zao. Walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. Husema, mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni, siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Tazama, ninyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga kwa ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikisha sauti yenu juu. Je, kufunga namna hii ni saumu niliyochagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake na kuinama kichwa kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema ni siku ya kufunga na kukubaliwa na Bwana? Je, saumu niliyochagua siyo ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama ukiiondoa nira isiwepo.
Basi haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Israeli siku zile za Isaya ndio kama siku za kina nani, za kina Gideoni, mpaka anasema yako wapi matendo ya Mungu tuliosimuliwa, ila Mungu ametutupa. Bwana tunateswa, tuna hawa Midiani na matatizo haya. Lakini Mungu badala ya kuwapelekea muujiza anakwenda kuambia kosa lao. Haleluya. Mwambie jirani yako leo Mungu anakuambia kosa lako. Ikafika mahali wakaanza kusema, oh, Mungu hatendi haki. Mungu tutendee haki. Tumeinama nyuso zetu kwa kufunga, wala hukusikia. Tumefunga tukajinyima, matumbo yetu yanauma kwa njaa, lakini Mungu amenyamaza kimya. Haleluya. Basi wewe hutendi haki. Wewe Mungu sio Mungu wa haki. Haleluya. Ndio Mungu akaona watu hawa mbona hawaelewi somo. Akamwambia Isaya, nenda kapige kelele kwao, paza sauti yako usiache, waambie watu wangu kosa lao. Maana wanataka hukumu za haki. Yaani wanataka haki. Ni kama mtu anavyosema kazini, nipeni haki yangu, nitendewe haki, hakimu nitendee haki.
Haki yangu. Hutaka hukumu za haki kama watu ambao hawakumkosea Bwana Mungu wao. Ndipo akaanza kuambia makosa yao, anasema ninyi mnafunga, lakini saumu yenu, maana yake maombi yenu, mnafunga kwa ajili ya kutafuta nini? Sema anasa zenu wenyewe. Sema anasa zenu wenyewe. Anasa maana yake nini? Utasema mbona mimi anasa wala siendagi? Maana ukisema anasa watu wanafikiri ni kwenda kubembea, ni kwenda disco. Haleluya. Jitahidi kuwa unasoma kama Mungu amekusaidia kujua jua angalau hata Kiingereza, au unajua unaweza kupakua Biblia nyingine ukasome pale. Anasema hivi, mnapofunga mnatafuta your own pleasures. Pleasure, yani mambo ambayo ni kwa Kiswahili chake ni kama anasa, lakini mambo ambayo yanawapendezesha, sio luxury. Mambo yanayowapendezesha ninyi. Haleluya. Yaani unafunga ili wewe upate gari tu, unafunga ili upate nyumba tu, kwa sababu hicho ndio pleasure yako, ndio kitu ambacho kinakupendeza wewe. Unafunga ili upande cheo tu, unafunga ili upone. Yakitangazwa maombi ya kufunga, wagonjwa wanasema haya hayanipiti mimi. Hicho ndio Mungu anasema ninyi mnakosea. Haleluya. Mungu hakuwashushia muujiza, badala yake anawaonyesha wanachokosea. Na watu hawapendeki kuambiwa walichokosea. Bwana Yesu asifiwe. Wanapenda kuambiwa hawajakosea. Ni sawa na mimi nikaja hapa nianze kusema tu, oh, karibuni hapa, pokea gari kwa jina la Yesu, huku ninamwambia mtu aliyekosea. Mungu anawaambia ninyi mnakosea kufunga kwa namna, anasema namna hiyo mnafikiri ndio namna ya kuisikizisha sauti yenu mbinguni? Jiulize kwa nini Mungu hajibu maombi ya watu wengi. Mwisho nakaa chumbani namwambia Mungu, mbona unitendei haki? Hivi kweli kabisa Mungu, mimi mbona nimejitoa namna hii? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza Mungu anachokisema. Anasema, je, saumu, yani maombi ya kufunga na kilio na nini na nini niliyoichagua sio ya namna hii? Halafu anaeleza sasa, anasema kufanya nini? Mwalimu wangu nani, mwinjilisti wangu, kufanya nini?
Kufungua vifungo vya uovu.
Cha kwanza ni kufungua nini?
Vifungo vya uovu.
Kufungua vifungo vya uovu. Maana yake nini? Maana yake kuwafanya watu watoke kwenye nguvu za dhambi zilizowashika. Haleluya. Unapomshuhudia mtu halafu akaamua kuokoka, anakuwa ametoka kwenye nguvu za nini? Nguvu za giza, kwenye vile vifungo vya dhambi vilivyokuwa vinampelekesha kwenye ulevi, kwenye uzinzi na mambo ya namna hiyo. Ni lugha tu ya Mungu ambayo anatumia tu maneno misamiati tu, lakini anamaanisha kitu kile kile. Maana yake kuwahubiri watu watoke dhambini. Haleluya. Ndio wanasema kufungua vifungo vya uovu. Sasa wangapi mwaka huu umefungua vifungo vya uovu? Nyosha mkono. Na mtu akafunguka. Kama umefungua kifungo cha uovu, nyosha mkono. Unastahili kumwambia Mungu kweli hujanibariki, lakini ni haki yangu. Nyosha mkono tu. Uliyemfanya mtu akaokoka, maana yake nyosha mkono. Haleluya. Nyosha kabisa, usione aibu, nyosha. Unaona mmoja tu mwaka mzima. Haleluya. Mwaka mzima mtu mmoja. Oh. Kumbukeni ule mfano wa mtini. Akasema miaka mitatu nimekuwa nikija sipati matunda. Hii mitini, huu mtini uondoe, maana hata ardhi tunaiharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu gani ambaye atajivuna mbele ya mwajiri wake, waziri wa elimu, kusema mimi nimekamata wachelewaji mwaka mzima, lakini darasani nimeingia mara moja tu, na darasa lako kaja mtihani likafeli lote? Nani atajisifu kwa kwamba amefanya jukumu alilopaswa kufanya na amepokea mshahara mwaka mzima? Hapo tunakosea watu wa Mungu. Haleluya. Ndio maana Mungu anasema hapa ndipo Israeli mnapokosea na maombi yenu sitayasikia.
Namna nzuri ya kusikizisha maombi yenu kwangu ni kufungua vifungo vya uovu. Soma ile pointi inayofuata.
Inasema kuzilegeza kamba za nira,
Kulegeza kamba za nira. Sikiliza, Yesu siku ya kwanza kabisa anaanza kuhubiri, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa. Anaposema kulegeza kamba za uovu, maana yake kuwafungua watu waliofungwa na nini? Hapa kuna watu waliofungwa hapa. Kuna watu waliofungwa hapa. Waliofungwa si wako kule kwenye vilabu, si wako kule kwenye magesi na mabaa, si wako kule kwenye madisko. Kuwafungua, kulegeza kamba za nira, huku anasema kufungua waliofungwa. Haleluya! Wameonewa na Ibilisi, ni mateka wa shetani. Kuwaweka huru. Tunawekaje huru? Kwa namna ya kuwapelekea Injili. Haleluya! Halafu endelea.
na kwamba mvunje kila, kila nira.
Na mvunje kila nira sasa, hata mitaani, nira za uchawi, za uganga, za ushirikina, za nini, madangura yavunjwe. Kwa nini? Kwa njia ya maombi, mpaka ifike mahali zivunjike kila nira, watu wamjue Kristo.
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje nyumbani kwako?
Haya, kuwahudumia kwa mali zako wenye shida, si ndivyo? Lakini kwa lengo la nini? La kuwafanya waje nyumbani kwako. Nyumbani kwako ni wapi? Sasa uwe rohoni sasa uelewe. Hakumaanisha tuwagawane maskini walioko huko mitaani. Biblia haijaagiza hivyo. Nyumbani kwa Mungu. Daudi anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Uwale hapa ndio nyumbani kwenu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Uwalete nyumbani kwako hapa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
Umwonapo mtu aliye uchi umvike nguo,
Hata Yesu alisema nilikuwa uchi ukanivisha.
wala usijifiche na mtu mwenye damu moja nawe.
Wala usijifiche mtu mwenye damu moja na wewe usijifiche. Ukimwona mtu ana shida unajificha. Mwingine ni ndugu yako, mwingine jirani yako, unajificha maana mimi bwana sitaki kuongea naye mambo ya wokovu. Usijifiche. Endelea.
Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi,
Ukifanya namna hiyo, nuru yako itafanya nini? Sasa nuru yako inapambazuka kwenye nini? Sasa wengi hapa mnatafuta watu kusafishiwa nyota zenu mpaka mkanunue na maji na vifaa vya kiroho. Lakini Mungu ameshasema hapo, ukifanya hivyo nini? Nuru yako inafanya nini? Inapambazuka, yani inang'aa. Nuru yako itang'aa, si ndivyo? Utaonekana huko kazini, utaonekana, si ndivyo? Wewe unasema kila mwaka mimi, wengine wanapanda cheo, mimi sipandi, mimi ni binti, wengine wanaolewa na sina nasindikiza tu harusi, mimi siolewi. Nakwambia nuru yako ili ionekane, fanya ile inayotakiwa. Mungu alimwambia Kaini, ukitenda vema hutakubaliwa. Mungu hana tatizo, ila sisi ndio hatufanyi kama anavyosema. Na niliwafundisha kwamba ahadi za Mungu zote zina masharti. Haleluya. Usifikiri ahadi ya Mungu inapokelewa bila masharti. Labda hata ya mganga wa kienyeji utaambiwa akamtoe kafara mama yako au mtoto wako, lakini ya Mungu ina masharti. Unaona hapa anasema ukifanya hivyo ndipo nuru yako itakapofanya nini? Itakapopambazuka. Maana yake utaanza kushine, utaanza kuonekana. Kama ulikuwa ni umefunikwa, biashara yako imefunikwa haionekani, itaanza kujulikana huko na huko. Kwa sababu umefanya nini? Umefanya hayo ambayo yametajwa hapo mbele, hapo mwanzoni, ya kuwaleta nyumbani kwako, ya kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kila nira, ya kuwafanya watu watoke dhambini. Nuru yako inaanza kung'aa.
na afya yako itatokea mara.
Amen. Na afya yako itatokea mara. Kumbukeni Yesu alisema kila tawi lizalo Baba hulisafishi lizidi kuzaa matunda. Lengo la miujiza ya Agano Jipya ni kuwafanya watu waendelee kuzaa matunda. Jamani, yaeleweni maandiko. Haleluya. Yesu hatupatii miujiza bila sababu. Hapa anasema ndipo sasa na afya yako itatokea mara. Umekuwa ukiumwa, Anza kushuhudia watu, anza kuambia watu habari za Yesu. Hakuna mtu ambaye atapoteza askari, atakubali kupoteza askari tegemezi, askari tegemewa, anayetegemewa. Hakuna nchi itakubali kupoteza askari anayetegemewa au mtaalamu kwenye kompyuta au mtaalamu kwenye kampuni anayetegemewa. Itafanya jitihada yote kuhakikisha mtu huyo anastawi. Endelea.
Na haki yako itakutangulia.
Na haki yako itakutangulia. Wewe unadaiki tu, kila ukienda unazungushwa haki yako. Unadai pesa yako, madeni yako, unadai pension, unadai nini, unapigwa pigwa chenga. Shuhudia watu, anasema na haki yako itakutangulia. Jamani watu wa Mungu, haleluya, haleluya. Haki yako itakutangulia. Si unasema jamani, hapa mimi naona ninapunja kwa haki yangu, wengine mimi nina elimu kabisa, wengine nakuja napandishwa madaraja mimi, lakini ilikuwa ni haki yangu nipandishwe. Haki yako haionekani. Kwa sababu gani? Ufanye sawa sawa na neno la Mungu.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Utakufuata utukufu wa Bwana. Utukufu wa Bwana kukufuata. Utukufu wa Bwana ukikufuata, manake utukufu ni ile hadhi ya kimungu. Hata mahali ulipo watu wanaanza kuona kabisa huyu mtu, huyu ana Mungu. Wanakudharau sasa hivi kwa sababu hawaoni utukufu wa Mungu. Utukufu wa Bwana unakufuata, wanaanza kuona hadhi ya Mungu. Kwenye Agano la Kale akasema, na watu watawaoneni mmeitwa kwa jina la Bwana, si ndivyo? Nao watakuwa na hofu kwenu. Biblia inasema hivyo. Wewe wanaokuzunguka wana hofu na wewe. Hata kuona tu kabisa ameingia mtu wa Mungu hapa kwenye ofisi au hapa mtaani tu, hapa kwenye wapangaji hapa kuna mtu wa Mungu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna utukufu. Anasema na utukufu wa Bwana utakufuata ukulinde.
Ndipo utaita na Bwana ataitika, utalia naye atasema, mimi hapa. Kama
Amen. Ndipo utaita na Bwana atasema mimi hapa. Haleluya. Ndipo utalia na Bwana atasema mimi hapa. Haleluya. Sasa nataka nijue wangapi wanaamini hili neno la Mungu. Wangapi wako tayari kusikiliza sauti ya Mungu kwenye hii mistari? Wangapi wametambua makosa yao kulingana na hii mistari? Sasa kama umetambua makosa yako, unatakiwa kufanya nini? Kuleta watu kwake. Kwamba kuanzia sasa, ili nuru yako itokee, ulete watu kwa Yesu. Ili afya yako itokee, ulete watu kwa Yesu. Ili utukufu wa Bwana ukufuate, ulete watu kwa Yesu. Ili haki yako ipatikane, ulete watu kwa Yesu. Kama uko tayari, Mungu anasema utakapoita nitakuitikia. Na ndio nataka niombee watu hao walioko tayari. Sasa ningetamani tukalifanya ile zoezi kwanza, alafu ndio tuje tufanye nini? Ndio tuje sasa ndio tuje tuombe. Lakini sasa kwa sababu wakati haupo, tumkopeshe Mungu. Haleluya. Tufanye nadhiri, si ndivyo? Tufanye maombi ya nini? Maombi ya nadhiri. Maombi ya nadhiri ni sana kusema, Bwana, ikiwa mimi Yakobo utanifanikisha katika njia yangu, nitakwenda na kufika salama, nikirudi wewe utakuwa Mungu wangu, na kile nitakachokuwa nacho nitakupa sehemu ya 10. Umemkopesha Bwana, si ndivyo? Au kama Hana anasema, ikiwa mimi Hana nitapata mtumishi wako Hana, nitapata mtoto wa kiume, basi mtoto huyo nitakutolea akutumikie maisha yake yote. Haleluya. Na wewe kama unajiamini, nataka tufanye maombi ya nini? Ya nadhiri. Haleluya. Kwamba kwa sababu hatuwezi kuvunja ibada tukashuhudia kwanza, alafu tuje tuombeane afya, alafu tuje tuombeane nuru yako itokee kazini. Binti unahitaji kuolewa, kijana unahitaji kuoa, nini nini, kila mmoja hapo mahitaji yake. Kwa sababu vinginevyo ingebidi tuseme sasa wiki nzima hii tuende ili tuwe na sifa za kila ambacho Mungu anakisema hapa. Haleluya. Maana anasema ndipo, maana yake kwamba lazima cha kwanza kitekelezwe, halafu cha pili ndio kitokee. Si ndivyo? Maana yake lazima tulegeze vifungo vya uovu na kuwaleta watu walioko dhambini nyumbani mwa Bwana. Sasa kwa Sababu hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu ya nini ya limit ya muda, basi na tumkopeshe Bwana kwa nadhiri. Naomba usimame. Naomba usimame. Nuru yangu itaonekana. Kweli Bwana, nimekulilia nipate mchumba. Bwana nakuahidi mimi naanza kuleta watu kwako. Na wewe sehemu yako, maana maombi ya nadhiri ni kuelewana na Mungu, ni kufunga agano na Mungu kwamba mimi nitafanya hiki na wewe Mungu utafanya hiki. Haleluya. Ukaweke nadhiri leo. Hapa sio nadhiri ya fedha, nazungumza juu ya nadhiri ya ombi la nini? La mahitaji yako. Haleluya. Kwa mujibu wa neno hili kwamba Bwana anataka uwalete watu wenye dhambi kwake, kwamba Mungu, mimi nitakachoshughulika kwa jina la Yesu, achia miili yao, achia matumbo yao, achia afya yao, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achilia moto. Saka, repate kasaka, rabosetanda, rapanderebe, raboshekiri, ramotema, rokosanta, korabosanta, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ukiwa sasa umeshataja hiyo, anza kukemea lile tatizo lako, anza kukemea lile tatizo lako. Baada ya kutaja nadhiri yako, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, funguka kwa jina la Yesu. Raboshekato karabo rabosheke rakorabo, toka kwa jina la Yesu, achia napitisha nguvu kwa jina la Yesu. Raboshekeriandorobo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nikiwa nakuombea, endelea kukemea, umeshika mahali panapouma. Nikiwa nakuombea, endelea kukemea, umeshika mahali panapouma, umeshika mahali panapouma na kuombea, utapona hapa hapa kabla hujarudi nyuma, utapona hapa hapa. Endelea, endelea kuabulisha. Raboshekerienderebe rabaseka panta, kwa jina la Yesu, toka kwenye tumbo lake, toka, achia kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka magonjwa, toka roho ya ugonjwa kwa jina la Yesu, toka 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 kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. Nimekuagiza kwa jina la Yesu. Rabashekeriandelebesaka Urabosanta Rabasanto Ramoseka Yekarabante Ramasakaya Korabosente Randoroboseka Oriandorobosaka Rapate Maseka, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Rabashekeriandarabo Rebasanta Korabosanta Randoroboko Saka, toka kwa jina la Yesu.
Karibu katika chaneli yetu KLPT Online TV. Bagamoyo. Mungu anahudumia kupitia ujumbe wa Bwana Mungu wetu kwa wateule wake, maana neno la Mungu linasema, njooni wote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo, yeye atakupumzisha.